Jamani.
Sasa nakuta muda wote huo unachezea tu mawe yako.
Lazima mawe ni nani kivutio cha taifa cha nani cha watalii.
Aya, sawa. Nakumbuka uliniambia kwamba uko tayari kufa kwa ajili yangu na utafanya chochote kwa ajili yangu. Si unakumbuka?
Nakumbuka wewe, mimi lazima nife kwa ajili yako. Yaani lazima nife kwa ajili yako kwa sababu wewe ndio kila kitu kwangu. Wanipige waniue, nipige waniue. Lakini ndio hivyo, nakufa kwa ajili yako na nakupenda wewe.
Kweli?
Nitakufa tu kwa ajili yako.
Mimi nakupenda japo.
Yaani wewe ukija kufa moja kuchukua Mungu. Angalia upande wa pili, anaona kama kuna mtu alishasema kufa kwa ajili yake. Kwa hiyo nife mimi kabla yako wewe usife, yani nakufa kwa ajili yako.
Jamani.
Alafu ukipata mimi kufa mimi, atakufuata mtu mwingine.
Aya, basi sawa. Unaona lile tunda pale juu?
Ah, lile.
Eh.
Kweli nimeliona.
Unaliona?
Asema ipo sehemu mbaya.
Sasa mimi nataka ukanichumie mpenzi wangu ili uniaminishe kwamba unanipenda na uko tayari kufanya chochote kwa ajili yangu.
Sasa wewe unataka mimi ndio kuchumia tunda lile. Mimi nakanyaga wapi? Unaona pale kimti kidogo kile mimi nikidondokaje?
Hiyo sasa ni usu, wewe umesema kwamba uko tayari kufa kwa ajili yangu.
Sasa tofauti kati ya kufa kwa ajili yako na kuvunjika kwa ajili yako.
Kwa hiyo nenda kachume.
Mimi pia nitavunjika. Siwezi kufa, nitavunjika. Sasa nikivunjika nitavunjika kwa ajili ya nani?
Mwanaume mzima unaogopa, muone kwanza huyu naye. Acha niende kwa Juma.
Nenda kwa Juma wako akafe kwa ajili yako. Mimi mwenyewe nakutania tu, nife kwa ajili yako wewe. Mimi maisha nayapenda hivyo hivyo. Ile tu nasema ningelipata, ningemfuata yule. Basi tu acha akafia huko na Juma wake.